Nikwambia juzi pale Zakiemu, kakwambia kaka, hii hamasa ambayo inafanyika hapa Zakiemu, namna ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi, hii ni ishara tosha kwamba wananchi wako serious na jambo lao. Wananchi wanaitaka mechi na haiwezekani Zakiemu iwe imejaa bwana, chuma zinaingia, haiwezekani Zakiemu ijae namna ile, alafu wewe yani uchukulie poa. Wananchi wako serious nalo. Leo saa 12 kosa zote za matawi yote zimeingia hapa Benjamin Mkapa na bado gari zinamiminika.
Zimefika.
Watu wa mikoani wote tayari wako jijini Dar es Salaam na tayari wako Benjamin Mkapa. Kila mtu anataka kuwa sehemu ya historia, na so far leo tunaamini kwamba historia ambayo tunaenda kuiweka sio ya kucheza fainali, tunaenda kuweka historia ya kuhakikisha kwamba tunaenda kulibeba kombe letu ambalo sisi tulikuwa tunalitaka. Kwa hiyo leo wananchi tutajaa na tutaloa. Ukisikia ile iwe mvua iwe jua, kwa Mkapa hapo lazima ni full shangwe. Ndio leo ile iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa full shangwe, full house.
Yaani hata inyeshe ni watu hawatoki.
Yaani leo inyeshe isinyeshe, leo tutaloana na hiyo mvua na matokeo tutapata kama ilivyokuwa kwa Monastiri. Sisi tumeumbwa kwa udongo, lakini tuna ngozi ya nyama. Sisi hatumong'onyoki, sisi sio watoto wa nanili, watoto tunasema sio watoto wa mganga. Sisi ni watoto ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Tumebarikiwa kuishi kwenye taifa ambalo lina baraka zote la Tanzania. Hivi kweli sisi wakofia mvua, yani sisi wananchi. Ndio maana mimi leo umeona hata mtoko wangu wenyewe nilivyotoka. Nimekula kipensi, nimekula semrozi na hivi ndio nilivyoenda. Unaona Lubumbashi?
Nimeona hizi umezichukulia Lubumbashi nini hizi?
Niliingia hivi hivi tena hata sendo sikuvaa. Hizi nimechukulia Lubumbashi na hata Lubumbashi kwenyewe wakati naingia kwenye mechi sikuvaa hata sendo, nilivaa socks tu. Nikaambia leo engineer, mimi leo ninaenda kushangilia, siendi kuangalia mpira, si kwamba ni mimi sijalala.
Kwanza umeamka saa ngapi leo goli?
Swala la kulala lilikuwepo, ilikuwa na mkesha. Tulikuwa na mkesha wa finali. Unajua mkesha wa finali? Tulikuwa na mkesha wa finali, tumewapokea wenzetu wanatoka mkoani. Huwa sisi tukienda mikoani wanatupokea vizuri. Tukienda Mwanza, matawi ya Mwanza wanatupokea. Na wao wenzetu wamekuja dawa, wameingia usiku. Kwa hiyo tukaandaa sehemu maalum tufanye mkesha wa finali. Kwa mimi sijalala.
Kwa sababu mkose msikose medali mtavaa.
Na sio sijalala. Na kesho silali. Na medali, sio medali tunavaa, medali tunavaa kwa namna gani? Yaani Nkane anavaa medali, Dennis Nkane anavaa medali, Clement Mzize anavaa medali, alafu Johora anavaa medali. Sikiliza vyuma vya Yanga hivyo, Crispin Ngushi anavaa medali. Watoto wadogo. Alafu huyu avai medali yake tunagawana si mashabiki.
Faisali anavaa medali.
Huyo. Hiyo tushaka.
Sio mmetoka naye kule goli bana.
Yes. Nisikilize mimi, hiyo kauli tushaitoa wananchi. Yeye ameshatukataa kwenye mechi zetu, anatia ugumu. Yani kwenye mechi ya Yanga yoyote, yeye anaanzisha zengwe lake ili mradi kututoa sile lini ili tupoteze mechi, si ndio maana yake? Sisi tushasema medali yetu ile havai. Medali yake itawekwa makumbusho, itabaki kwamba kuna mchezaji snitch aliondoka mwaka 2023.
Hamtaki kumpelekea fuoni huko wapi huko?
Apelekewe kokote. Yaani lazima kuwepo na ukumbusho. Tunapolichukua kombe la CAF litakapoenda kukaa pale kabatini, pembeni yake inakaa na ile medali ya CAF. Hii mbona haikuchukuliwa? Anaambiwa huyu alikuwa snitch, msaliti. Unajua hata kwenye kipindi cha Yesu, wakati dini zinataka kukamilika, wasaliti walikuwepo. Wakati dini zinaelekea kukamilika kwamba Mwenyezi Mungu anasema labda Muhammad nenda kaikamilishe dini ya Kiislamu, kulikuwa na masnichi pembeni yake. Hata Yesu wakati anaambiwa akamilishe katika neno Kristo, kulikuwa na snitch wa kina Yuda Iskarioti na nini, lakini pamoja na yote haikuzuia kina Yuda uwepo wao, basi dini ya Kikristo isisimame. Pamoja na yote kwenye dini ya Kiislamu kuwepo na masnichi haikuzuia kwamba dini ya Kiislamu isisambae. Ngoma imesamaa mpaka sasa hivi unasema dini zimesimama ndio zinazotikisa dunia. Basi ndio hivyo hivyo hata Yanga. Kwenye swala letu la kuchukua ubingwa, masnichi lazima wawepo, mmoja wapo akiwa Faisali, yani ni snitch wetu. Kwa hiyo na sisi tunasema yani yule ni Yuda Iskarioti, tena usimwite Faisali, mimi kuanzia sasa namuita Yuda Iskarioti.
Kwa umemtoa kabisa. Toa kabisa. Kwa ile Zanzibar Finest naiweka wapi sasa hivi?
Ni Yuda Iskarioti. Zanzibar Finest ni Mudathir Yahya basi. Kama ukishindwa basi mpe naniliu, mpe huyu shekhe wetu fullback wa mpira Ibrahim Baka.
Na kina Cannavaro. Baka.
Mpe Zanzibar Finest Ibrahim Bacca, mpe Zanzibar Finest Mudathir Yahya basi.
Kwa ule mchango hamna kwa.
Lakini yule mwingine snitch, hakuna mchango. Wewe Yuda unamchangia nini? Iskarioti.
Lakini tunasaidia bwana mechi kibao.
Iskarioti. Yaani sisi tunasema Yuda Iskarioti atuache tufanye jambo letu leo.
Tuchukue ubingwa, alafu tumalize nani na jambo lake la kafu.
Mlimalize.
Godi, tumeshuhudia hapo jana, tumeona CAF akimposti Bakari Nondo Mwamnyeto na kile kikombe chake pamoja na captain.
Amelala tena.
Picha la dunia lile kaka, duniani hakujawahi kupigwa picha kama hii.
Na imezua mzozo kwa mashabiki wa wapinzani.
Picha la dunia haiwezekani. Mimi nakuuliza kidogo, tunacheza na USM Alger. USM Alger wana kapteni wao, lakini mbona kuwekwa kwenye ndoto za kuwa machampioni? Kwa nini amewekwa Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa Young Africans? Kwa sababu wanajua kabisa wananchi ndio watu pekee ambao wanalitaka ile kombe. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, sisi tunaishi kwenye ndoto zetu. Moja kati ya ndoto zetu ni kuchukua ya makombe ya Afrika yote mawili, kuchukua lile la shirikisho na kuchukua lile la Champions League. Kwa hiyo ndoto anaanza kuikamilisha kapteni wa kwanza wa kihistoria wa Yanga. Manake kaka, wamepita makapteni wengi, kina Kenneth Mkapa, wamepita kina Nadir Haroub Cannavaro, wamepita kina Haruna Niyonzima.
Akina Boko, Boko hapo anachanganya.
Ah, we Boko wapi wewe? Boko anaweza kapata dude kama hilo? Yaani Boko aguse awe kapteni mwenye mawazo. Boko kapteni mwenye mawazo wa kushika makombe ya kimbinyiko. Sio makombe makubwa kama haya. Haya wanawaza kina Nondo akilibeba hili.
Chana naye kabisa.
Sawa? Yaani unaona sana ndoto nalo. Msimu ujao unamuongeza mkataba miaka 4, unaambia anataka na lile la klabu bingwa. Anawaongoza tena vijana wake. Tunaenda kulibeba na la klabu bingwa. Tukimalizana na hapo, anaambiwa tunataka la klabu bingwa dunia. Unajua kombe la klabu bingwa dunia? Yote atota Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kwenye historia ya Young Africans, kapteni wa kihistoria anabaki kuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, kama ambavyo akina Sergio Ramos wanapokuwa.
Sema mbona kama Kafa anawapendelea sana. Kila siku picha zenu bana.
Ndio picha ambazo zina like nyingi, ndio picha ambazo zina comments nyingi.
Kwani za Simba mlikuwa mzioni?
Madunduka sasa hivi kwa posti like 3 4. Yaani Instagram inapoa.
Godi, tulizungumzia na hili hapa.
Inapoa.
Tulizungumzia na hili hapa bwana Godi.
Lete.
Wakati juzi nyinyi mlikuwa mkienda kwenye hamasa pale Mbagala za Kiembu, ndugu zenu bwana walikuwa kule Coco Beach, walikuwa wakijifariji na kusema tunasupport mama kwa mbio za Mwenge. Pengine hili mnalizungumziaje?
Kwanza niseme support ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye taifa letu ni kubwa sana. Wale ndugu zetu wana haki ya kwenda kusupport kwa sababu taifa sasa hivi lilipo liko sehemu mbili. Taifa liko kwa Yanga, taifa liko kwenye mbio za Mwenge. Ndio taifa lilipobakia. Kwa hiyo ni chaguo lako wewe kwenda na yote mawili au kuchagua sehemu moja. Wao wameamua kuchagua njia moja tu ya kukimbiza Mwenge. Na Mwenge hauvuki nchi. Mwenge unazunguka kwenye vijiji na kata na tarafa. Kwa hiyo Madunduka kwa upande wao wameamua kuchagua njia ya kuzunguka kwenye kijiji, kata na tarafa. Sisi tutakwenda Algeria, tutakwenda Algeria. Algeria Mwenge hautaki kwenda. Kwa hiyo sisi tutaenda kwenye kimataifa kuwakilisha nchi, wao watabaki kuwa wanazunguka na Mwenge tu. Sisi Mwenge tutazunguka nao, lakini na kimataifa tutakuwa tunaenda.
Sawa, tumalize cha mwisho Sagodi. Umeona wamemleta yule mtu wa scouting mwamba mwenyewe.
Yule wabonyokwa, yule wabonyokwa, yule si ndo alimleta Dijani, yule si ndo rafiki yake Dijani, yule si ndo alimleta Dijani.
Mabomu yameanza yule. Mzungu yule bana, Mholanzi yule. Haya ndo rafiki yake mzungu yule.
Yule ndo alileta mzungu, ndo yule kaka, yule ndo alimleta Dijani, ndo yule pale.
Kwa sababu anafanana.
Sasa yule ana scouting gani? Yaani unataka kuniambia yule ataenda kumtafuta mtu kama Mayele Afrika hii, anaijulia wapi yule Mholanzi? Wewe unawajua Waholanzi vizuri. Scouting ya Waholanzi wenyewe wanafanya scouting yao kwa vijana wao wa ndani, alafu kisha hapo ndo wanawasambaza Ulaya. Scout wa Uholanzi huwezi ukamleta Afrika sake vipaji vya Kiafrika. Afrika tuna aina yetu ya mpira, tuna watu wetu wa kimpira ambao wanajua namna kutafuta watu. Sisi hatuna scouting, sisi tuna engineer Hersi Said Mwamba, akiangalia anajua kile chuma. Hasa wao wanahangaika na wazungu kujaza ngozi nyeupe, wawadanganye washabiki wao. Kujaza ngozi nyeupe kwenye benchi la ufundi sio sababu. Sio sisi benchi letu watu weupe wako hawa. Yaani kuna Profesa Nabi mtu kweli pale kwenye benchi letu, tuna kochi wa viungo, tuna Dr. Yusufu na tuna kochi wa magolkipa ambaye ni Brazil. Sisi tumemaliza kwa sababu ndio sehemu muhimu. Wale wengine wasaka vipaji vya Kiafrika tunawajua, ambao wenyewe tukiangalia Tanzania hii, yani sisi tumwache engineer, wao watafute mtu mwingine bwana. Kama wameshindwa basi waje waambie engineer watu wako wapi wa mpira.
Haya bwana, shukrani sana.
Bwana, leo ni finali.